Kesi ambayo mimi sikuwahi kusikia. Juzi, mwezi huu uliopita, mwezi wa 9, nimekutana na kesi mbili zinazofanana. Mtoto wa kike, binti, anampiga mama yake, mtu mzima anampiga mama yake na anamfukuza kwenye nyumba ya marehemu baba yao. Mama awapishe. Na mama alikuwa mtumishi wa kanisa tena, kwa mhasibu kanisani. Ni nini kinacholeta haya? Misingi ikiharibika, misingi ikiharibika, gharama yake ni kubwa mno mbele ya safari. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa, mtoto anamfukuza, mtoto wa kike anamfukuza mama yake, sio mke wa mwana, sio mke wa mtoto. Manake kuna kuwaga na ugomvi wa kamwana na mama wako. Ni mtoto aliyembeba miezi 9 tumboni mwake. Wa pili ni hapa Mbezi, sio mbali. Hii tena bado tunaendelea na mashauri nayo. Baba yupo, mama yupo. Mtoto wa kike anampiga mama yake mbele ya baba yake. Mbele ya baba yake. Maana yake nini? Ameshasahau kwamba amekaa kwenye tumbo la huyo mwanamke. Amesahau. Lakini nini kinachoenda kutokea? Watoto wake na huyo binti watakuwa salama? Hawawezi kuwa salama. Nataka kukuambia ni nini ambacho tunakijenga sisi tulioko hapa. Tunakumbuka Mungu alikotutoa, tunaambia vizazi vyetu Mungu alikotutoa, tunawaambia watoto wetu Mungu alikotutoa, wakumbuke Mungu alikowatoa, tunawaambia. Tunawaambia. Hizi hao mama wawili ni mifano tu ya karibuni, lakini ipo mifano. Hali mwingine ni ndugu yangu, mtoto ameenda, amempeleka mtoto kwa gharama kubwa India, kubwa, kwenda kumsomesha. Alichorudi nacho, anachojua kuvuta ni bangi, ndio cheti alichokuja nacho, ndio digrii yake. Amewahi kudiriki mbele ya watu, anampiga baba yake na mawe. Ndio kizazi kinachotengenezwa leo. Ndugu zangu, kama tusipokumbuka mambo Mungu anayetutendea kwenye maisha, tukarithisha na kizazi chetu kumwogopa na kumheshimu Mungu, hatuendi mahali salama. Mungu alijua hawa watu wakisahau wataangamia. Na ukisoma mstari wa 19, hebu soma ile Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 19. Kumbukumbu la Torati 8:19. Kumbukumbu la Torati 8:19. Hebu tusome kwa pamoja. Twende tu kwa pamoja.
Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na
Okay, ngoja tuanze. Lakini itakuwa mtaangamia bila shaka. Hiki ndicho kizazi chetu tukicheza kinakoelekea, kama hatukukaa sawasawa na Mungu na tukawakumbusha matendo ya Mungu aliyotutendea, tukawaambia Mungu alikotutoa. Wako kwenye nyumba za tiles leo na mabo, wako kwenye majiko open kitchen kule nyumbani, wako kwenye nini. Waambieni tulishakaa kwenye vibatari, yalikuwa ndio maisha yetu. Waambieni.
Kwamba tumeishi kwenye vumbi, tumelala kwenye vumbi. Waambieni vitanda vyetu vilikuwa magunia, waambieni majani yalikuwa ndio magodoro yetu, waambieni wajue, maana kama wasipojua wanarudi tulikotoka, hawaendi mbele. Na ukitaka kujua, angalia ni vijana wangapi wana mawazo ya kujenga nyumba zaidi ya kupanga. Sasa kuna wakati watafika mahali hata uwezo wa kupanga hawatakuwa nao, wataanza kutafuta kijijini kwa babu mlikozaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.